Hujambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Kubwa zaidi wiki hii katika Simba TV, tutaangazia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Pia mashabiki wa Simba na maoni yao mara baada ya mchezo huo, bila kuisahau michuano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake ambayo imeisha hapo jana pale Azam Complex Chamazi. Karibu sana, hii ni Simba TV. Wiki hii ndani ya Simba TV tutaangazia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo uliomalizika kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0 nchini Morocco. Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Simba kimerejea nchini kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar kabla ya kurudiana tena na Wydad Casablanca katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
We play good game. Our players were very concentrated in the match. Tactically, we were
Tulicheza mchezo mzuri sana, wachezaji wetu walikuwa makini sana na mechi.
in place.
Kimbinu tulikuwa vizuri, hatukujilinda, tuliwashambulia na tuliwakaba kwa dakika 90, lakini mwishoni tulifungwa goli.
We don't wait with that. We go for them in their zone 90 minutes, but finally we take a goal.
Tulipoteza umakini kwa wakati ule, lakini mwamuzi aliongeza dakika 3 na tukacheza dakika 6. Sio jambo la kawaida.
But we have problem
Unatoa dakika 3 za nyongeza, tunacheza dakika 6, sio kawaida. Hata hivyo, nina furaha na mabadiliko ya klabu na wachezaji wote wanafanya bidii kubwa.
in attack position. We must be concentrate.
Viungo wananifurahisha, wanacheza vizuri, wanakaba na kupiga pasi vizuri, lakini tuna tatizo na washambuliaji.
Our forwards make lot of effort in match, lot of effort in match, but
Lazima tuongeze umakini. Washambuliaji wetu wanajituma sana kwenye mechi, lakini hawafungi magoli.
l'essentiel in this, I want scoring.
Tunataka magoli. Mechi 3 hatujafunga. ASEC tulifunga kwa penalty, Galaxy hatukufunga, Wydad hatujafunga.
We want goal. 3 match we score, we don't score. 3 match, ASEC, penalty,
Sio vizuri kwetu. Tunatakiwa kufanya kazi.
Galaxy, we don't score. Wydad, we don't score. It's so much for us. We have to work. Finally, we have to win. If we don't win, we stay with the 2 points. What?
Mwisho wa siku tunatakiwa kushinda.
Qualification, to win for qualification.
Kama hatushindi tutabaki na alama 2.
It's we have to correct.
Zina faida gani?
We have to make correction for this.
Tushinde kwa ajili ya kufuzu. Katika timu ya mpira wa miguu siku zote kuna matatizo. Tunatakiwa kusahihisha.
We have confidence on our players all, but they must move.
Tuna imani na wachezaji wetu, lakini lazima wajiboreshe, lazima wafunge magoli.
They must score.
Mashabiki wa Simba Sports Club nao wametoa maoni yao mara baada ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca kule Morocco, huku wakiamini watachukua alama 3 katika mchezo wa marudiano.
Wydad timu kubwa sana. Wydad sio timu ya kubeza. Iye kutoa kufungwa dakika za mwisho, Wydad timu kubwa sana. Sio timu ya kubeza na sio timu ya kuidharau. Hapo ulipo Simba wenyewe wamejitahidi sana nyumbani kwake kutoka kufungwa goli moja. Yaani kwa zamani Simba ile ilikuwa saizi watu walijua tunaenda kufungwa tatu, kufungwa goli nne, lakini kwa kufungwa goli moja, yani sisi Simba tumejitahidi sana. Na tuna matumaini ya kocha, tunayo sana matumaini ya kocha. Kocha yuko vizuri na hata washabiki wote matumaini ya kocha tunayo kabisa. Hatuna wasiwasi na kocha. Yaani tumeona vile tu kule hapa Wydad hapa kwetu hatoki.
Sasa hivi tuna furaha mashabiki wa Simba. Hatuna ile kama tulivyopita. Lakini sasa hivi tuna furaha. Yote kwa yote tarehe 19 sisi tunawakaribisha tu hapo kwa Mkapa. Tuna uhakika huo tutapata pointi 3. Kwa mpira sasa hivi tunaocheza tuna uhakika wa 100% pointi 3 muhimu. Ila paka mpira unaisha wanapata goli moja ya kuamini. Wameshinda lakini hawajaamini na watakuja hapa na tutazidi kuwaaminisha kuwa Simba ni klabu kubwa Afrika na tuna uhakika tuna qualify kwenda robo finali.
Kwa kweli matokeo yale hatukuyapokea vizuri sisi kama mashabiki wa Simba.
Kutokana na mechi jinsi ilivyokuwepo, lakini Simba alicheza kwa performance nzuri na tulicheza kwa uweledi mzuri, ila ni mpira ambao matokeo ambayo yametokea, sisi kama Simba hatujapokea vizuri, lakini tunaamini katika uwanja Benjamin Mkapa Wydad tutahakikisha tumfunge. Wachezaji ambao watapata nafasi katika mchezo huo watatoa jasho lingi ili kupata alama tatu. Ni mechi ambayo tunahitajika Simba kukusanya alama zetu tatu katika mchezo wa Wydad wa marudiano. Lakini pia kwa kocha mpya alokuja, tumeona timu ya sasa hivi performance imeongezeka, wachezaji wanajituma, wanajitolea. Tumeona kipa wetu Ayubu ameonyesha kiwango kizuri, performance yake inazidi kupanda kila siku. Kwa hiyo naamini kabisa katika mechi zilizobakia, kwa dua za Mwenyezi Mungu na mashabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, basi naamini tutafanya vizuri katika mechi zilizobakia.
Mathalan kule tumecheza kwao na tumeonyesha kwamba sisi Simba tumekuwa, basi tunawakaribisha nyumbani tuangalie pointi tatu tunazipatia nyumbani 100 kwa 100. Suliona mwenyewe mpaka mipango ya mwishoni kabisa, refa amejitahidi mpaka wakapata penati, kipa wetu akatulia akapangua penati. Ikaja tena Mungu nifanyeje, dakika ziliisha za nyonge za tatu zikaondoka mpaka za nne, sekunde baki kidogo, mtoto seriski ndo kama vile, lakini hakuna mtu ambaye aliyenuna, kila mmoja amefurahi. Wala wapenzi wote wa Simba tumeridhika.
Kwa upande mwingine, katika michuano ya Ngao ya Jamii ya wanawake, kikosi cha Simba Queens kiliibuka na ushindi wa mikwaju ya penati 5-4 dhidi ya mtani wake Yanga Princess mara baada ya mchezo huo kuisha kwa suluhu na kutinga fainali.
Haya, kwa penalti ule anakosa, anakosa. Coraline Rufa ameutazama tu mpira ukienda nje. Wamekosa nafasi ile ambayo pengine ingewapa morali kwa mpigaji mwingine, lakini kwa sasa dhamana anayechukua mchezaji wa Simba na huyu ni Esa Mayala. Mayala anawatanguliza wana Msimbazi, anawatanguliza wana Msimbazi. Esa Mayala, Simba anapata penati ya uongozi. Simba anapata penati ya uongozi, ni kwa Yanga tena. Haya, penati inakwenda kupigwa na mwanajeshi wa Yanga. Haya, nafasi ile, anaweka mpira kambani. Noela Luhala anawaambia tuko pamoja. Luhala Noela aliona mlinda mlango Coraline Rufa, lakini imepigwa mbali sana, mbali sana, ni mbali sana, pengine asingeweza kuiona. Penati ya Yanga imekwamisha kambani. Kwa hiyo hadi sasa Simba 1 Yanga 1. Mpigaji wa Simba Aisha Juma ambaye alichukua namba ya Joanita. Haya, tutazame Aisha Juma katika nafasi ambayo anakwenda kupeperusha bendera ya Simba. Aisha Juma! Yes! Yes! Anaambia angalia namba, tazama jina la jezi. Aliruka Safiatu Salifu kule kule ambako mpira umepigwa, lakini ameshindwa kufua dafu kupitia 107.3 FM Dar es Salaam. Naam, yes, yes! Saiki Atinuke anatikisa nyavu. Mlinda mlango Coraline Rufa ameutazama tu bila kwenda popote. Imepigwa kifundi sana, pengine angechukua jukumu la kuruka angetengua nyonga, na unaambiwa ukiruka ni vyema ukaagana na nyonga. Simba penati 2 wamepata, Yanga 2.
Ikiwa wao wametangulia na wamekosa moja, wanahitaji kuwaombea mabaya Simba wakose moja ili walevo. Mpigaji wa Simba Mwanahamisi Omari Gaucho. Haya, Mwanahamisi Omari ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mwanahamisi Omari ameamua kucheka na nyavu, hana masiara. Safiatu Salifu amepigiwa kule kule ambako ameenda, lakini ameshindwa kufikia mpira. Benchi la Simba limeamka. Haya, mpigaji ni mlinda mlango wa Yanga, anaweka mpira kambani. Safiatu Salifu, Safiatu Salifu ameukwamisha mpira ndani ya kamba na amempeleka mbali kwelikweli mlinda mlango mwenzake. Kwa hiyo Simba penati tatu, Yanga wamepata tatu na wamekosa moja. Kwa hiyo Yanga tayari wamepiga penati nne katika nne wameshinda tatu na moja wamekosa. Simba wanakwenda kupiga mkojo wa penati wa nne. Mpigaji wa penati ya nne ni Rusi Ingosi. Huyu ni mlinzi wa kati katika safu ya ulinzi wa Simba. Rusi Ingosi. Rusi Ingosi! Yes! Hajataka mambo mengi wala kumrusha wala kumtesa mlinda mlango. Amemwambia simama hapo hapo, nikuonyeshe hii inapiga wapi. Safiatu Salifu amesimama na kuicheza ile penati kwa macho. Ametazama tu mpira ule taratibu unayoyoma ndani ya kamba. Simba 4, Yanga wameshinda penati tatu na wamekosa moja. Wanakwenda kupiga penati ya tano ni Precious Christopher kutoka Nigeria, msimu wa pili katika kikosi cha Yanga Princess. Mbele ya mlinda mlango Coraline Rufa atafanikisha kiungo bora kwelikweli wa mpira huyu Precious Christopher. Precious amefunga lakini hana furaha. Imekubali kwenda kambani lakini hana furaha. Ni siri nzito ambayo siri mashabiki na watazamaji wa Azam Sports na wasikilizaji wa 107.3 wanaishuhudia katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mpigaji wa Simba Queens ni Vivian Corazon. Vivian Corazon. Mlinda mlango wa Yanga Safiatu Salifu, sura yake haina furaha, nyuso yake haina furaha. Haya, Vivian Corazon atafanikisha ama vipi? Vivian! Yes! Yes! Amevua jezi! Amevua jezi na Simba wanaenda katika hatua ya mwisho kabisa ambayo wanaenda kuungana na JKT Queens. Ni Vivian Corazon.
Mnyama Simba akaendeleza kipigo dhidi ya JKT Queens katika fainali kwa mikwaju ya penati 5-4 mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 ndani ya dakika 90 na kusimikwa rasmi ubingwa wa Ngao ya Jamii.
Mwanahamis Omari Shurua iko ndani ya box na fuatwa ile nafasi kwa Simba Queens. Wow! Wanaweka sawa ubao wa magoli, wanaweka sawa ubao wa magoli. Dana Ibobo ana level scoreboard. Simba na nguruma kwenye msitu wa Azam Complex. Ni nani ambaye anaweza kaa hadharani, pengine ujifiche? Ni mpira wa kona ambao aliutema Najat Abbas, lakini umakini wa Dana Ibobo ulikuwa karibu mno na mpira ule. Wangefanyaje katika heka heka hii?
Aliyeuliwa kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Tazama jinsi ambavyo Simba wameenda kujibu mashambulizi kwa mpira wa kona ule ule uliofunga bao la Nao wanasawazisha kwa staili ile ile. Mpira wa pili unakuwa wao kukuta. Bao ni zuri kweli kweli, na mipira ya kona nilikuwa nazungumza sasa hapa Mgalugano kwamba ni mipira ambayo ukiweza kuitumia inakupa faida.
Simba Queens na mashabiki wake wote wanamtazama yeye. Daniela Vina Aquino Corazon Jambo anampa pongezi kwa Hag. Ilikuwa ni penalty nzuri sana. Amefanya kila kitu na Najat Idris Abbas aifuate, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni zaidi ya kasi yake. Mabanza, Mabanza, nice one. Yes, kwenye kimia.
Nafikiri Rufu alikuwa na hana sababu yoyote kuweza
Aisha Nunka kama anataka kuwa penalty ya pili anapata Simba Queens.
usahihi kabisa, piga mpira kwa nguvu kabisa pasipokuwa na shida yoyote. Mlinda mlango lazima baki pale pale. Penalti nzuri kabisa yenye ubunifu mkubwa, shuti kali kama vile anatambua wapi anapeleka ule mpira. Penalti nzuri kweli kweli.
Katunzi imechezwa penalty lakini imejaa kambani. Alifanikiwa kuigusa Caroline Rufa. Kwa basi sasa huyu kaikosa, huyu kaichukua itakayoletwa.
Ya, ilikuwa penalti nzuri, lakini Rufa kuweza kugusa ule mpira kwa nguvu zaidi, aliweza kufika na kuotea maeneo ambayo mpira utapigwa, lakini mkono wake hakuwa na nguvu zaidi ya kusevu ule mpira.
Mariam Jwele Bukuru ameiweka simple simple, imemvuruga mno Najat Idris Abbas, ikamchekecha aende kushoto, lakini imepelekwa kulia.
Ya. Naji
What a penalty. Look at this. Wow.
anaonekana upande wa kulia ni kama haendi hivi. Penalti tatu mfululizo zinapigwa upande ule.
Atafanya nini Krista John Bahera? Nzuri mno. Wanafungwa penalty ambazo ni za maarifa sana makipa leo.
Ya.
Penalty ambazo hazina pressure, za ufundi mno.
Sana penalti nzuri yenye utulivu, utu na utulivu muonekana kwa Bahera. Alikuwa hana papala yoyote, aliangalia hapo kupeleka ule mpira, mlinda mlango akiwa hana cha kufanya katika mambo ambayo unapata penalti nzuri kweli kweli JKT Queens.
Hii ni ishara ya ushindi. Zote la Cyrus ameiweka ile ruti. Penalty ya nne wanaiweka kwenye kamba Simba Queens. Hana deni, anarudi akiwa amewalipa kile ambacho alimtuma akakifanye, nacho si kingine bali ni kuweka mpira kwenye kamba. Aliifuata hii, aliifuata Najat, lakini haikuwa na maana kwake.
Kabisa. Penalti ambayo ilipigwa kabisa katika mambo ambali
Donisia Minja, penalty nzuri mno, amemchekecha na amempoteza vilivyo, na akapotea Caroline Rufa, hakuwa na cha kufanya.
kabisa. Ilikuwa penalti nzuri kweli kweli. Mlinda mlango abaki pale pale kama alipo, lakini unaona kabisa jinsi gani ambavyo aliweza kumdanganya na akaenda kupiga penalti katika upande wa kushoto wa mlinda mlango na kuambia kwamba siwasikie mashabiki wa JKT Queens.
Vivian Aquino Corazon Ojambo hana deni ametisha kuivua ile, wamemzoea na anaenda kumwambia Caroline Rufa daka basi.
Ya, alipiga penalti ya nguvu kabisa, atakumbuka akipiga penalti ya mwisho dhidi ya
Nini Happiness Hezron Mwaipaja wa kukaja atakosea. Mwaipaja wao amecheza. Caroline Rufa anakuwa shujaa Simba Queens, anaiandikishia ubingwa Simba Queens wa Ngao ya Jamii 2023.
Na sasa ni mabingwa wa Ngao ya Jamii 2023, Simba Queens. Watavalishwa medali na viongozi mbalimbali ambao wako hapa jukwani. Wakati huo huo watakabidhiwa Ngao ya Jamii 2023 likiongozwa na Juma Mgunda ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Simba Queens.
Anaupiga mwingi mataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama, hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki, umeanza mtiti, muhimu kombe Msimbazi.
Huyo ni Wa Simba Queens akiwa anakabidhiwa bango la shilingi milioni 5 mfano wa hundi. Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ndio anakabidhi ngao ya jamii kwa nahodha wa Simba Queens.
Kuiacha hiyo Winners 2023, lakini wote wamekubaliana kwamba haya twende zetu, na mambo yamekuwa ni hivyo, mujarabu kabisa. Rangi nyekundu inapamba jukwaa la mabingwa wa ngao ya jamii 2023 Simba Queens. Inaandikwa hivyo historia. Ni Simba Queens iliyokuwa chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda akisaidiwa na Musa Hassan Mgosi, lakini benchi lilikuwa pia na Fatma Omar, ndo wanabaki kwenye historia. Benchi pia lilikuwa na kina Sofia Maskili, wanabaki katika historia. Ni mechi ambayo Vivian Aquino Corazon alipiga penalty ya mwisho, inabaki kwenye historia. Ni mechi ambayo alidaka mkwaju wa penalty ambao ukawapa ubingwa Simba Queens Caroline Rufa, na anauonja utamu wa taji ni Musa Hassan Mgosi, kocha msaidizi. Wakati huo wanachezea selfie tu wachezaji wa Simba Queens wakiwa kwenye kilele cha furaha, kila mmoja na furaha yake.
Bora wa shindano, mchezo wa nusu fainali, hajaruhusu goli lolote. Mchezo wa fainali ameruhusu goli moja, si mwingine Caroline Rufa kutoka Simba Queens. Na zawadi hii itakabidhiwa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa Bi Neema Msitha. Mbali ya nafasi hiyo ya katibu mtendaji, lakini vile vile amekuwa mdau mkubwa katika soka la wanawake. Na sasa katika zawadi na tuzo za wachezaji ni mchezaji bora wa mashindano, shindano la Ngao ya Jamii 2023. Mchezaji huyu alifunga penati ya maamuzi katika nusu fainali, vile vile amefunga penati ya maamuzi katika fainali. Vivian Corazon. Steven Mguto.
Kwanza semeni hautokwaje tajiri, kama na waboa semeni hautoboi tajiri, kama na gubu semeni hautokwaje tajiri, kama na waboa semeni hautoboi tajiri, kama na gubu semeni.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena siku kama ya leo.